Ni Mizozo Duniani Daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Yanaitwa mafundisho ya nyuklia, yaani kanuni za ni lini hasa Urusi inapaswa kutumia silaha za nyuklia yameboreshwa. Uchokozi dhidi ya Urusi unaofanywa na nchi yeyote ile isiyokuwa na nguvu ya nyuklia, lakini nchi hiyo ikawa inaungwa mkono na nchi nyingine yeyote ile yenye nguvu za kinyuklia, shambulizi kama hilo litachukuliwa kama shambulizi la pamoja. Shambulizi kama hilo litachukuliwa kama shambulizi la kinyuklia, na shambulizi hilo litajibiwa kwa kutumia nyuklia. Moscow pia itazingatia kugeukia jibu la nyuklia ikiwa itapata taarifa za kuaminika. Taarifa hizo zikisema kwamba kuna kombora kubwa limefyatuliwa linaelekea Urusi, au kuna shambulizi la anga limezinduliwa na serikali nyingine dhidi ya Urusi, au kuna shambulizi la anga limezinduliwa dhidi ya mshirika wa karibu wa Urusi aitwaye Belarus, au kuna kombora kubwa limefyatuliwa linaelekea kwa mshirika wa karibu wa Urusi anayeitwa Belarus. Urusi haitafikiria mara mbili. Urusi itajibu shambulizi hilo kwa kutumia silaha za nyuklia, makombora ya ballistic, ndege zisizokuwa na rubani au ndege zetu za kivita, chochote kile ambacho kinaweza kurusha makombora na kufyatua silaha za nyuklia kitatumika kujibu shambulizi hilo. Tuna haki ya kutumia silaha za nyuklia katika kesi ya uvamizi dhidi ya Urusi na Belarus. Hilo linafahamika mpaka huko Belarus. Silaha za nyuklia zinaweza kutumika ikiwa adui ataleta tishio kubwa kwa mamlaka ya serikali kupitia matumizi ya silaha za kawaida. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa Urusi. Rais huyo anaitwa Vladimir Putin. Ameongeza vipengele hivyo kwenye kanuni za ni lini hasa Urusi inatakiwa kutumia silaha za nyuklia, na vipengele hivyo tayari vinafanyiwa kazi. Anachomaanisha Putin hapa ni kitu gani? Anachotaka Putin hapa ni kitu gani? Anaposema uchokozi dhidi ya Urusi ukifanywa na nchi yeyote ile isiyokuwa na nyuklia, lakini nchi hiyo ikawe inaungwa mkono na nchi nyingine yeyote ile yenye nguvu ya nyuklia. Hapa unaweza ukachukulia kinachoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Ukraine haina nguvu ya silaha za nyuklia, lakini Ukraine inashikwa mkono na mataifa yenye nguvu za nyuklia duniani. Ukraine inashikwa mkono na Marekani. Ukraine inashikwa mkono na Ufaransa. Ukraine inaungwa mkono na Uingereza na Ujerumani. Mataifa hayo yote yanayo nguvu ya silaha za nyuklia. Kwa maana hiyo basi, shambulizi dhidi ya Ukraine linaweza likahusisha silaha za kinyuklia, kwa sababu Urusi itachukuliwa kwamba imeshambuliwa na mataifa yenye nguvu ya nyuklia duniani. Mshirika wa karibu wa Urusi anaitwa Belarus. Urusi ameshaapa kwamba atamlinda Belarus. Unapoongelea Urusi unaongelea Belarus. Tuachane na Korea Kaskazini, tuachane na Irani au tuachane na China. Wao wana mikataba yao ya kijeshi.
Wao mikataba yao ya kushirikiana kijeshi hawajaiweka wazi. Mkataba uliowekwa wazi kidogo ni ule wa Korea Kaskazini, kwamba uchokozi dhidi ya Korea Kaskazini ni uchokozi dhidi ya Urusi. Uchokozi dhidi ya Urusi ni uchokozi dhidi ya Korea Kaskazini. Hatujajua makubaliano ya Urusi na Iran yako vipi, hatujui. Tumeambiwa tu kwamba kuna ushirikiano wa karibu wa kijeshi kati ya Urusi na Iran. Kuna mkataba wa kijeshi kati ya Urusi na Iran. Lakini nini kilichomo ndani hatujadokezwa hata kidogo. Kombora tu. Kombora kubwa likirushwa likaelekea Urusi, kombora kubwa likirushwa likaelekea Belarusi linajibiwa na mashambulizi ya nyuklia. Shambulizi la anga tu. F-16 zile ziamke tu kwamba zinaenda kushambulia Urusi, basi jibu litakalotolewa hapo ni jibu la kutumia silaha za maangamizi za nyuklia. Ndivyo anavyomaanisha Vladimir Putin, na ndicho anachoona kwamba kitailinda Urusi kwa sasa hivi. Alisema hayo Vladimir Putin. Alibainisha hayo Vladimir Putin. Aliyabainisha lini haya? Kwa nini Putin alisema hivi? Alikuwa wapi haswa? Tunaambiwa kwamba Urusi inapaswa kubadilisha, kuupdate sheria zake za kutumia silaha za maangamizi za nyuklia ili kuendana na mazingira yalivyo sasa hivi. Rais Vladimir Putin alisema hayo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Urusi siku ya Jumatano. Putin alipendekeza orodha iliyopanuliwa ya vitisho ambayo itajumuisha taarifa za kuaminika za shambulio kuu la anga lililoanzishwa dhidi ya Urusi. Orodha ya vigezo kama tulivyovibainisha hapo awali inatakiwa kuongezwa katika toleo jipya la sheria za ni lini haswa Urusi itatumia silaha za maangamizi za nyuklia, alisema Vladimir Putin. Putin hakufafanua ni lini hasa mabadiliko ya sheria hizo za nyuklia za Urusi yataanza kutumika. Maafisa wakuu wa Urusi akiwemo naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov wamekuwa wakijadili mabadiliko yanayoweza kutokea katika sheria hizo katika miezi ya hivi karibuni. Mwishoni mwa mwezi Agosti, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kwamba mabadiliko ya sheria za ni lini hasa Urusi watumie silaha za nyuklia yapo yanakaguliwa na yanafanywa marekebisho. Kiongozi wa Urusi kwa muda mrefu ameonyesha msimamo uliohifadhiwa juu ya suala la silaha za nyuklia. Huko nyuma, mnamo mwezi Juni, alionyesha matumaini kwamba haitawahi kutokea kwa makabiliano ya nyuklia kati ya Moscow na nchi za Magharibi. Moscow haina sababu za kufikiria kutumia silaha za nyuklia, alisema kwa kipindi kile. Alizungumza hivyo katika mkutano wa kimataifa wa uchumi huko St. Petersburg. Baadaye mwezi huo, rais pia alisema kwamba Urusi haikuhitaji kuzindua shambulizi la nyuklia mapema tu. Ni mapema sana, alisema. Hatuwezi kutumia shambulizi la nyuklia, bado ni mapema mno, kwa kuwa adui hana uhakika wa kutushinda sisi, isipokuwa tu kwamba adui zetu wana uhakika wa kuangamizwa katika shambulizi lolote lile litakalofanyika baina yao na Urusi. Lakini bado hakukataza mabadiliko ya mafundisho ya kanuni za kutumia silaha za nyuklia kwa kipindi hicho. Ni Vladimir Putin amebainisha hayo.
Twende sasa tukatumie nukes.